Chausiku mwanangu, nilikuwa na furaha sana tangu nilipofika hapa kwako wiki iliyopita, lakini jana kuna jambo limenikwaza sana.
Jambo gani mama?
Yule kijana aliyekuja usiku na kwenda kulala chumbani kwako ni nani?
Mama, yule ni mpenzi wangu, alikuwa amesafiri ndio maana hukumuona tangu ulipofika, ila sasa hivi amerudi, kwa hiyo tutakuwa tunaishi naye hapa.
Unaishi naye kwani amekuoa?
Hapana, bado hajanioa, ila yule mwanaume huwa ananisaidia sana kwenye mambo mengi na hata gharama za matibabu yako yeye ndo analipa.
Chausiku mwanangu, mbona mimi sijakufundisha kuishi na mwanaume kabla ya ndoa? Hii tabia umeitoa wapi?
Mama, wewe huwezi elewa maisha ya mjini. Cha msingi wewe tulia, uhudumiwe hadi upone ili urudi kijijini ukiwa mzima.
Siwezi kutulia wakati naona mwanangu unapotea, na kama wewe umeshindwa kufanya maamuzi, mimi nitakusaidia kufanya maamuzi.
Mama, unataka kufanya nini?
Usitake kujua, hiyo ni siri yangu.
Mama, wewe nengeneka tu, ila akikukuta ya kukukuta usije ukanilaumu. Mimi naenda zangu kwenye kikoba, tutaonana baadaye.
Sawa mwanangu.
Halo baby, mambo?
Poa tu baby, mimi nimekupigia tu kukutaarifu kuwa naenda kwenye kikoba.
Funguo umemwachia nani? Maana mi ndo niko njiani naelekea nyumbani.
Nyumbani nimemwacha mama, kwa hiyo usijali kuhusu funguo.
Sawa baby, basi tutaonana baadaye.
Poa.
Ngoja nakuja kufungua. Kumbe ni wewe Madevu.
Ndiyo mama, shikamoo.
Shikamoo mwenyewe. Alafu wewe, mbona unamgandaganda sana mwanangu? Haya, umefuata nini hapa?
Mimi wala sijamganda mwanao mama, ila nimetoka kazini nikaona nije nyumbani moja kwa moja kupumzika. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Mi sikupendi tu, na kuanzia leo sitaki kuiona sura yako hapa nyumbani kwa mwanangu.
Kama hutaki kuiona sura yangu kwenye hii nyumba, basi chukua vifurushi vyako urudi kijijini, kwa sababu hii nyumba ni yangu na sio ya mwanao kama unavyodai.